Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Leo tuna topiki inasema hivi: vifungu vikuu vitatu vya kusoma kila siku kabla ya kulala. Vifungu vikuu vitatu vya kusoma kila siku kabla ya kulala. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunalala, lakini kumbe tunasahau kuomba, kusali, au muda mwingine hatujui namna ya kuomba. Lakini leo ukiwa unasoma vifungu hivi vikuu vitatu kila siku kabla ya kulala, nakupa hakika ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunakuwa tunahitaji tukilala tusiote ndoto mbaya, tukilala tuwe na usingizi mzuri, lakini pia tukiwa tunakuwa na afya njema. Lakini watu wengi tunapolala tumekuwa tukiwa na usingizi wa mang'amung'amu, tukisumbuliwa na majinamizi, lakini mara nyingine tukiwa tunavamiwa, hatujui tunavamiwa na nini, kwani ndoto zetu hazijawahi kuwa zenye furaha. Unapokuwa unasali vifungu hivi vitatu kila siku ya Mungu kabla ya kulala, na kwa uhakika utaanza kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio. Kifungu cha kwanza kabisa kutoka Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kumbuka hapo vitu kadha wa kadha upo unaviomba kupitia kifungu hichi. Kwanza ni amani, lakini pia kupata usingizi mzuri, lakini tatu, kuhakikisha kwamba unakaa salama. Usalama, usingizi mzuri na amani. Hivi ni vitu vikuu mwanadamu anapokuwa amelala huwa anavihitaji. Kwa hiyo basi, unapokuwa unatumia Zaburi hii ya 4 mstari wa 8, basi jua Mungu atakupa hayo na kuzidi, kwa sababu Yesu alikuja kutupa amani maisha yetu yote. Lakini kifungu cha pili ambacho lazima uwe makini nacho, ukijue, ukitumie, ni kupitia Zaburi ya 127 mstari wa 2, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo nataka nikwambie, lazima ujifunze hapa. Mungu anataka akufundishe kitu. Kwanza lazima uhakikishe kwamba hata kama unaamka mapema, lakini jitahidi kulala pia muda ambao ni mzuri utakao kusaidia ili usiwe na majuto na maumivu yoyote hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba hatima za maisha zetu hazifanani na kile kitu ambacho Mungu anahitaji kukifanya kwenye maisha. Leo ukiweza kujua na kusoma hichi kifungu na kukielewa na kukitafakari na kukiishi, basi nakupa uhakika matokeo ya maisha yako itaanza kupanda thamani. Watu wengi hatuishi vizuri, hatufanikiwi vizuri, hatufiki mbali vizuri na hatupati matokeo vizuri hapa duniani. Si kwa sababu sisi hatujaumbika kuwa watu wakuu, watu waliofanikiwa au watu tutakao kuwa watu wakuu, hapana. Ila ni kwa sababu muda mwingine hatujui mahesabu ya Mungu juu ya maisha yetu ili tuweze kukaa salama. Lakini kifungu cha tatu na cha mwisho ni kupitia Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hichi kifungu usikipuuze hata siku moja. Watu wengi hapa duniani tuna mizigo mingi. Wengine hatupati usingizi, wengine tumekata tamaa, wengine tuna hisia mbaya, wengine tunaongozwa na roho chafu zinazoharibu maisha yetu. Leo ukiwa unatumia kifungu hichi cha Mathayo 11:28, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ulivyokuwa. Vifungu hivi niliwapa watu wengi, wametumia, wameona matokeo na leo wanamtukuza Mungu wa mbinguni.
Nataka nikwambie kwamba maisha hapa duniani yanaenda na mahesabu. Usipoenda na mahesabu, kuna wachawi, waganga, washirikina na watu wa giza, wao wana mahesabu yao, na wewe tafuta mahesabu yao ya kiroho ambayo yatakusaidia ili uweze kumshinda shetani kirahisi. Wewe umeumbika kuwa mshindi hapa duniani. Usikubali kuishi maisha ya kawaida, kwa sababu nyota yako ni lazima ing'ae kwa lazima. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.